Mheshimiwa Spika, tumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa kuweza kuchangia katika taarifa ya kamati. La pili, Mheshimiwa Spika, nishukuru kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji inaongozwa na Dr. Ishengoma kwa ushirikiano na sapoti wanayotupa na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano na sapoti wanayotupa. Mapendekezo mengi walioleta mbele yako na sisi upande wa serikali tunayaunga mkono na tutaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, umenitaka nitoe taarifa kuhusu TARI Ilonga. Ni kweli shamba letu la kuzalisha mbegu za msingi za awali la TARI Ilonga wafugaji waliingia na kuharibu eneo kubwa, lakini nataka kulitaarifu tu bunge lako tukufu ni kwamba kama serikali tulichukua hatua za haraka. Cha kwanza kuhakikisha kwamba tunarudisha uzalishaji wa zile mbegu za msingi ambazo ni muhimu kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo. Lakini hatua ya pili ambayo tumeamua kufanya kama serikali, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mashamba yote ya uzalishaji wa mbegu sasa tunayawekea fensi ili kuondokana na hili tatizo la kuvamiwa na mifugo na ambalo limekuwa ni changamoto kubwa katika maeneo ambayo tunapakana na wafugaji, na kuhakikisha kwamba tunaondoa hii changamoto ya kuvamia mashamba na kuweza kuondoa tatizo la magugu kwenye mashamba ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo nataka nikutaarifu tu na kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba hakuna athari yoyote itakayotokana na mpango tuliokuwa tumeuweka katika mwaka huu wa fedha kwenye eneo la uzalishaji wa mbegu kutokana na matatizo yaliyokuwepo. Mheshimiwa Spika, nitaka nichangie maeneo machache. Moja, eneo la kwanza ni la ruzuku ya mbolea. Nikiri kwamba kuna changamoto, Mheshimiwa Spika, na changamoto inatokana kutokana na distribution network. Na kwa nini kumekuwa na changamoto kubwa? Mheshimiwa Spika, msimu wa kilimo wa 21/22 ambao mazao yake ndio tunatumia leo, nchi yetu ililima jumla ya eneo la kilimo hekta milioni 10.1. Ndilo tulilolima kama nchi nzima. Baada ya serikali kutangaza ruzuku, mwaka huu tumelima jumla ya eneo la kilimo hekta milioni 15,890,362. Na ukiangalia mikoa mikuu ya uzalishaji, mfano Ruvuma, mkoa kama wa Ruvuma, Mheshimiwa Spika, umeongeza eneo la kilimo kutoka eneo la hekta 500,630,000 mpaka 960,000. Tafsiri yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Tafsiri yake ni kwamba distribution network itakuwa na mzigo mkubwa. Na sisi kama serikali, hatua ya kwanza tuliochukua, tumehakikisha kuanza kuvisajili vyama vya ushirika. Maeneo ambayo kuna vyama vya ushirika tumevipa status ya kuwa distributor wa mbolea katika maeneo hayo, na hii inatupunguzia pressure na kutuondolea tatizo. Lakini hatua ya pili ambayo tunachukua, Mheshimiwa Spika, sasa hivi tumeanza kusajili maghala yote yaliyoko vijijini na kuyapa status kama ni selling point kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo, ili tutakapofika kuanzia mwezi wa 7 wa 8, mbolea za kupandia na mbolea za kukuzia zote zinakuwepo katika vituo vya kuuzia mbolea, na wakulima wanapouza mazao yao wanapata mbolea na kurudi, kuondoa huu utaratibu wa biashara ya mbolea ambayo waagizaji wote wanaagiza kuanzia mwezi wa 9. Sasa tumewapa ruhusa na hivi karibuni mtaona tangazo la pre-qualification kwa ajili ya bulk procurement kwa mwaka ujao wa fedha, na ninaamini kwamba utaratibu huu utatuondolea pressure ya distribution network. Lakini nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika kuwashukuru wabunge wote ambao wamekuwa wakipata changamoto tukiwasiliana kwa ajili ya kutatua matatizo haya. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, mara mbili mara tatu uligeuka kuwa afisa kilimo, kupita katika maduka na kuwa TFRA officer, na umetusaidia sana na kushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tutakumbana na changamoto. Mfumo umeanza tarehe 15 mwezi wa 8. Ninaamini kwamba maeneo mengi yamekuwa na upungufu, lakini upungufu huu utakwisha katika mwaka ujao wa fedha. Niwatoweni hofu, hatutakuwa na matumizi madogo kuliko ya msimu wa 21/22 ya mbolea katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nataka nichangie eneo la pili, eneo la mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, ni kweli bei ya chakula imepanda. Na ni vizuri waheshimiwa wabunge wote tukaelewa kwamba chakula tunachokula leo ni kile kilichozalishwa msimu wa 21/22.
Ambapo wakulima walienda shambani wakiwa wamenunua pembejeo ghali mara mbili ya bei iliyoko leo. Gharama za uzalishaji mwaka jana zilikuwa kubwa pamoja na changamoto zingine. Sasa hapa swali limeibuka miongoni mwa wabunge, ruzuku hii inasaidia nini kwenye mfumuko wa bei? Mheshimiwa Spika, hebu sote tufikiri leo, wakati unga ni shilingi 2000, mkulima angekuwa anaenda dukani kununua mbolea kwa 140,000. Serikali imetoa ruzuku ili kumpunguzia ugumu wa maisha mwananchi huyu. Leo badala ya kutumia 140,000 anatumia shilingi 70,000, anakuwa na disposable income ambayo anaweza kutumia kwenye shughuli zingine. Serikali imempa ruzuku kwenye mbegu. Mheshimiwa Kunti ametolea mbegu aina moja ya Haisan, lakini mbegu ya alizeti ambayo sasa hivi inauzwa kupitia taasisi za serikali inauzwa kwa shilingi 10,000, ambayo katika bei ya soko la kawaida angeinunua shilingi 20,000. Ninaamini kwamba gharama hizi ambazo tunakabiliana nazo sasa na kote duniani, Mheshimiwa Spika, njia bora ya kuondoa mfumuko wa bei ni kuongeza tija na kupunguza gharama za uzalishaji. Serikali inachukua hatua hizo na matokeo yake tutayaona kwenye msimu ujao wa uvunaji ambao tunaanza kuvuna kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Mheshimiwa Spika, sekta yetu ya kilimo historically, na bahati nzuri wengine wamo humu walimu wametufundisha, wamefundisha na sisi tumesoma nyaraka mbalimbali. Toka tunapata uhuru, mfumo wetu wa mawasiliano kwenye kilimo ni kilimo cha kujikimu. Ndio maana kilimo toka nchi hii inapata uhuru umeshindwa kuwaondoa watu kwenye dimbwi la umaskini. Ni lazima tukiri, zama zimebadilika, mahitaji yamebadilika, hakiwezi kuendelea kuwa kilimo cha kujikimu. Ni lazima kiwe kilimo ambacho kinamuondoa mtu kwenye umaskini na kumpatia kipato. Na ili kilimo kiwe cha namna hiyo, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwekeze kwenye tija. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, mtu hold sisi responsible, serikali kumsaidia mkulima kuongeza tija ya uzalishaji ili azalishe kwa tija, na gharama za uzalishaji zitashuka na gharama za chakula zitashuka na wakulima watakuwa competitive ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho, budget. Nataka nikuhakikishie bunge lako tukufu ni hivi. Mmetupitishia bajeti ya zaidi ya bilioni 900, Mheshimiwa Spika. Eneo la umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, ni eneo la procurement. Leo hii tunavyoongea kama wizara, miradi yote ambayo tulitarajia kuicommission kwa ajili ya mwaka huu wa fedha tumesha procure, wakandarasi wameshapatikana na sasa tumesha saini mikataba. Kinachotokea Mheshimiwa Spika, tunakojenga wakulima wanalima, hatuwezi kuwazuia wasilime. Tumewapeleka wakandarasi, wanasubiri wakulima wavune. Tutaanza kuziona certificate kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, ndio zitakwenda Wizara ya Fedha nyingi kwa ajili ya malipo. Na miradi hii ni ya miezi 18. Ninaamini hatuna problem kubwa sana na Wizara ya Fedha. Mimi ni mkweli na kuhakikishia, nikiona nina tatizo nitaenda kwenye mamlaka za juu, lakini as I stand today, Mheshimiwa Spika, sina big problem na Wizara ya Fedha. Kuhusu bei hela ya ruzuku ya mbolea, tumepokea bilioni 50.
Sekunde 30.
Tumepokea bilioni 50. Mheshimiwa Spika, ruzuku ya safari hii ni tofauti kabisa na ruzuku za zamani. Hatuwezi kumlipa importer au distributor fedha kabla ya mkulima kuchukua mbolea. Imetuletea shida na wasambazaji, lakini huu ndio mwelekeo sahihi. Tunalipa baada ya mbolea kununuliwa na mkulima na kuiverify na kuona DN na kuona QR code na kuona namba ya mkulima, ndio importer analipwa fedha yake. Fedha zipo bilioni 150 na AD na African Development Bank dola milioni 41 ambazo zilikuwa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea na zenyewe zimepatikana. Tutawalipa suppliers wote na tunaubadili mfumo wote wa usambazaji wa mbolea katika nchi yetu. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.